Inasikitisha na kila mtu anakwenda kwa namna yake, lakini naomba kusema kwamba nitumie fursa hii ya kumwaga Kapusi kwa ajili ya kuwapa wananchi taarifa kwamba ni kweli wakati mwingine tunapata tatizo la baadhi ya maaskari, lakini pia wapo maaskari waaminifu, wapo maaskari waadilifu, wapo maaskari ambao wanafanya kazi yao kwa weledi sana na kwa kujituma sana na kwa kuhakikisha kwamba watu wanafahamu sheria, wanafahamu taratibu na hawazikiuki. Huyu kijana alikuwa ni aina hiyo ya askari. Katika utaratibu wa kumwaga pale, nimepata nafasi fupi ya kuongea na kiongozi wao ambaye ni kamanda wa polisi wa mkoa, Kamanda Hamduni. Ananiambia kwa kweli na yeye kimemsikitisha na kimemuuma kwamba amepoteza mtu muhimu katika jeshi la polisi. Nitumie nafasi hii kuwaomba maaskari wote kutambua kwamba wanapofanya kazi kwa weledi kama tulivyo wengine, tukifanya kazi zetu kwa weledi, tukifanya kazi zetu kwa uaminifu, tukifanya kazi zetu kwa kujituma na kwa kujiendeleza kama alivyokuwa Kapusi. Nimeambiwa kwamba yeye alimaliza kidato cha sita akajiunga na jeshi la polisi, amejiendeleza akiwa pale, ameenda akafanya cheti cha sheria akamaliza, akaenda akafanya digrii ya sheria akamaliza, akafanya mtihani wa uwakili akamaliza, na sasa alikuwa wakili kamili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Lakini sio tu kwamba alikuwa anatafuta kujiendeleza binafsi, lakini kwa kweli ameacha sifa njema, sifa nzuri kama askari, sifa ya kutokudai rushwa ama kuomba rushwa na kupokea rushwa ama kutoa rushwa ili atendewe jambo lolote. Katika umri wake wa miaka hii 42 hivi, kwa kweli ameacha jina zuri, na ningependa sana maaskari wote na sisi watumishi wa umma wote tujifunze kutoka kwake, tumzike kwa amani, tumsindikize kwa amani, lakini pia na sisi tuhakikishe kwamba kazi zetu zinatutetea kwa aina ya jinsi ambavyo mwenzetu alifanya. Tunajua wako wengi ambao wana mfano mzuri kama yeye, lakini pia wako wengi ambao sivyo. Kwa majuzi kwa kweli tumepata mtikisiko mkubwa kwenye mkoa wetu, tumekamata kamata watu imo huko Hai na kwingine kwa makosa mbalimbali ambayo yanaonyesha kabisa kukosa uadilifu, kukosa weledi, kukosa utu, kushindwa kutumia sheria vizuri, kushindwa kutumia madaraka yako vizuri ili kuleta neema kwa watu wetu. Kwa hiyo kwa hili ninapenda jeshi la polisi mkoani na nimeelekeza hivyo kamanda wa polisi alifanyie kazi, wamtengenezee wasifu mzuri na tuwe na namna ya kuwaenzi watu wa aina hii. Basi nawashukuru kwa kuitika wito. Nilitaka niliweke hili kwa msisitizo na kwa mkazo zaidi ili ibaki katika historia ya jeshi letu na katika historia ya jeshi la polisi katika mkoa wa Kilimanjaro.